Kazi ya madhabahu. Kazi ya madhabahu. Namba 1, kutatua matatizo. Kazi namba 1 ya madhabahu ni kutatua nini? Kutatua matatizo. Iwe ni madhabahu ya Mungu, kazi yake pia ni kutatua matatizo. Hata wale wanaoenda kwa waganga wa kienyeji wanaamini kabisa wakienda kule matatizo yao yatafanyeje? Yatatatuliwa. Hata wale wanaoendaga makaburini na kwenda kutoa sadaka huwa wanaamini kabisa matatizo yao yanafanyeje? Yanatatuliwa. Haleluya. Kwa hiyo lazima madhabahu itatue matatizo. Hiyo ndio kazi mojawapo ya madhabahu. Lazima itatue matatizo. Watu wanatoka huko wana matatizo, wana magonjwa, wamefungwa na nguvu za giza. Ikiwa ni madhabahu ya Mungu aliye hai, lazima tukija hapa tupate uponyaji, tupate ufumbuzi wa matatizo yetu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Haleluya. Na hii ni kuongezee tu, awe yupo mchungaji, awe yupo mwinjilisti, au hayupo mwinjilisti, lakini maadamu ni madhabahu ya Mungu, maadamu tukija hapa kupiga magoti hapa na kumwambia Mungu, nimekuja kwenye nyumba yako ya sala, mahali ambapo umepachagua paitwe kwa jina lako, uwe na uhakika unaondoka na uponyaji wako ikiwa madhabahu inatatua matatizo. Haleluya. Sio lazima mchungaji awepo Bwana, sio lazima mwinjilisti awepo. Kazi moja wapo ya madhabahu, utoke huko una mzigo wako, umekaa pale au umekuja umepiga magoti hapa, ukiinuka hapa umeinuka huko mzima kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Haleluya. Ndio kazi ya madhabahu, kutatua matatizo. Mama, ni ndoa inakusumbua, unakuja hapo unamwambia Mungu, huyu mwanaume sijamuiba, nimempata kwenye madhabahu na ninamleta tena kwenye madhabahu hii. Yule mchepuko anayemsumbua mume wangu ninamkabidhi naye kwenye hii madhabahu. Nataka nikuambie, ukiomba kwa imani na kuambia madhabahu ya Mungu lazima iachilie moto, na huyo mchepuko lazima amwache mume wako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Usishangaze na maneno ya watu wa Dar es Salaam. Wanasema akiwa ndani wa kwako, akitoka nje wa kwetu. Watu wanaosimama na madhabahu, hakuna mtu atakayeweza kucheza na mume wako, hakuna mtu atakayecheza na watoto wako, hakuna mtu atakayecheza na mke wako Bwana, kwa sababu madhabahu inaachilia ulinzi.